Ni kutoka katika eneo hili la jangwa la Sedo. Tukisema jangwa usistaajabu. Ukielekea Kilimanjaro hapa katikati kuna jangwa, na tunaposema jangwa sio jangwa kwa maana ya jina, ni jangwa kweli kweli, pakavu, hakuna mmea hata mmoja. Nyuma yetu kwa mbali ukiangalia ndio kilele chenyewe cha Uhuru Peak. Balozi, twende moja kwa moja, unajisikiaje?
Mimi niko vizuri kabisa. Tunafata masharti huu mlima kama wanavyosema, uheshimu utakuheshimu. Na masharti kuheshimu mlima ni pamoja na kusikiliza hawa viongozi wetu wanaotuongoza upandaji wa mlima. Kunywa maji, tembea polepole, basi. Kwa hiyo niko vizuri, nashukuru Mungu.
Pengine kwa ambaye hajawahi kupanda mlima Kilimanjaro hata siku moja, unamtumia message gani na kumtoa hofu?
Huu mlima lazima upande ndio upate uzoefu. Na ni ndoto nafikiri nzuri kwa kila Mtanzania, lakini ukiangalia vizuri zaidi unakuta wanaopanda humu wengi wageni. Miaka hii michache kutokana na matangazo na juhudi zenu TANAPA, KINAPA na nyinyi waandishi wa habari, tumeweza kuwa tunaona ongezeko la kundi kubwa la wapandaji mlima kutoka ndani ya nchi. Ni jambo zuri na tuwape pongezi sana especially General Waitara ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya TANAPA kwa kazi ambayo anaifanya. Uhamasishaji wake umeweza kuleta taasisi mbalimbali katika zoezi la upandaji mlima.
Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania wote wanaotoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro kuja kuunga mkono kampeni hii ya Twenzetu Kileleni kusherehekea miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu.
Umetoa hamasa nzuri ya kupanda mlima na wewe mwenyewe umesema utakuwepo pamoja na kamati ya usalama ya mkoa. Pengine Kadoshi TV ulitaka kufahamu na wengine, kituo chako ni kipi? Ni Mandara, Horombo au Kibo au Uhuru Peak?
Mimi wewe unakijua, mimi nakwenda Uhuru Peak.
Mwaka jana lakini haikuwa hivyo.
Mwaka jana tulipanda. Sasa ndio maana nikasema, unajua bwana, kiongozi ni kuonyesha njia. Kadoshi usitafute uchokozi. Kiongozi ni kuonyesha njia. Kwa hiyo mimi nikipanda, nikifika eneo fulani ndio nimepanda.
Nashukuru sana mheshimiwa. Jitahidi safari ya walau.
Safari nitafika fika kidogo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.